Mechi ya Al Hilal walipoteza kwa goli 4, panapovuja tulipaona, na tunaamini Yanga inaweza ikashikilia batani ikaenda ikatengeneza matokeo mazuri pia ugenini. JS Kabylie ni timu ambayo inacheza sana kupitia maeneo ya katikati. Na mara nyingi ukiangalia hata mfumo wao unakuwaga ni 3 wakiwa hawana mpira ni 3-5-2. Wakiwa na mpira wana change wanakwenda kwenye 4-4-2. Ni timu ambayo inapenda kushambulia kwa kasi lakini kutumia zaidi eneo la katikati. Kwa hiyo Yanga ikitengeneza uimara eneo la katikati, sina mashaka sana na uwezo wa Duke Abuya, sina mashaka sana na uwezo wa Mudathir Yahya akiwa katika ubora wake, sina mashaka na uwezo wa Maxi Mpia Nzengeli.
Mudathir Yahya.
Mimi huwa namuita the engine kwa sababu mara nyingi uwanjani huwa najuaga namba anayocheza kwenye karatasi, lakini ndani ya uwanja mimi huwa namuona ni versatile ambaye anaweza kucheza uwanja mzima. Kwa hiyo sina mashaka na uwezo wao, lakini pia sina mashaka pia na mfumo ambao kocha amekuwa akiutumia wa 4141 kwa sababu ni mfumo ambao anatengeneza shape nzuri katika kukaba na shape nzuri katika kushambulia. Timu inaposhambulia utaona inashambulia mbele ndani ya box ikiwa na wachezaji watatu, na inaporudi kukaba timu utakuta inakaba ikiwa na wachezaji wanne na wanafanya high block, high pressing, wanakabia kutokea juu. Utaona Prince Dube kwa nyakati za karibuni amekuwa na uwezo mzuri sana, ukiacha changamoto ya mipira ya mwisho, lakini tunaamini kwamba ameifanyia kazi na mechi iliyopita ametengeneza matokeo dhidi ya timu. Tunaamini morali imeongezeka kwake, confidence imeongezeka. Kwa hiyo we expect the best from him kwamba this time around atakwenda kufanya vizuri zaidi. Tunaangalia namna Yanga ilivyokuwa na safu nzuri ya ukabaji nyuma. Tunaangalia Yanga ilivyokuwa na mawinga wazuri. Tunaangalia Dogo Edmund John anafanya kazi nzuri, ana uwezo wa press kwa nguvu. Tunaangalia Celestin Ecua ana uwezo kufanya kazi nzuri. Pacome Zouzoua is the talk of the town. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajui kuhusu Pacome Zouzoua. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba ni homework ndogo kwa Yanga kwenda kutengeneza matokeo, ingawa ni homework kubwa kwenye Champions League kupata matokeo hasa ugenini. Yes.